Mtihani huu wa kumaliza elimu ya msingi kama mnavyofahamu wote ulifanyika nchini kote tarehe 8 na tarehe 9 Septemba mwaka wa 2016 katika jumla ya vituo 16,350 vilivyokuwa vimesajili watahiniwa 795,739. Wakati mtihani ukifanyika, niseme kwa ujumla wake, mtihani katika vituo hivi vyote takriban ulifanyika kwa amani na utulivu wa hali ya juu, pamoja na kazi nzuri walioifanya wasimamizi wetu na kamati zetu za halmashauri, manispaa na mikoa. Yapo matukio 6 ninayotaka nieleze mbele yenu na kwa umma, ambayo katika vituo hivyo 6 yalitia dosari kwenye mtihani wetu huu. Matukio ambayo hatupendi yajirudie tena, na pengine kwa wengine yamekuwa ni mazoea, pengine hili liwe ni funzo kwao. Katika shule ya msingi Tumaini, Tumaini hii shule iko Sengerema, mkoa wa Mwanza. Mmiliki wa shule alidiriki kuiba mtihani wakiwa na wasimamizi wake. Mmiliki huyu walifanya mtihani na walimu wake, wakawapa majibu watahiniwa, na watahiniwa wakayaandika majibu hayo katika sare zao za shule yao, ili wanapokuwa ndani ya chumba cha mtihani wayatumia hayo majibu yaliyoandikwa kwenye nguo kujibu mtihani wao. Mmiliki huyu anayejulikana kwa jina la Jafari Mahunde alishikiana na wasimamizi Alex Kasiano Singoye pamoja na watahiniwa wote wa shule ile. Ni mambo ya kushangaza sana. Kwa mfano, unaweza ukaona watahiniwa hawa wanalazimika kuandika kwenye nguo zao, hii ni sketi, majibu yote ya mitihani yao ili waingie nayo kwenye chumba cha mtihani. Kiangalia hii ni kaptula kwa mfano, watahiniwa wote wa shule ile wameandika majibu kwenye kaptula yao, au kaptula hii imejaa majibu. Na huu ni mfano, lakini ni watahiniwa wa shule yote wamefanya hivyo. Sasa baraza linajiuliza, nini nia ya mmiliki huyo na nini nia ya walimu hawa, wasimamizi hawa? Wanajenga maadili gani kwa watoto hawa? Wanalisaidia vipi taifa lao? Hawa vijana hawa wanapofanyiwa hivi leo hii wakiwa wadogo, watakuwa watu wa namna gani katika taifa wanapoendelea na mitihani yao ya kidato cha 4, pengine kidato cha 6, vyuo vikuu na pengine katika utumishi wa umma? Watakuwa watu wa namna gani? Shule ya Little Flower. Little Flower ni shule ambayo iko Sengerema. Sorry, iko Serengeti. Little Flower iko Serengeti, mkoa wa Mara. Mwalimu mkuu akishirikiana na wasimamizi waliharibu mtihani wakati ukifanyika, wakaandaa majibu na wakawapatia wanafunzi wa shule yao. Katika shule hii, kwa bahati nzuri, afisa wa baraza akiwa anafanya ufuatiliaji wa mitihani hii ilipokuwa ikifanyika, akiwa kwenye shule ile, alifanikiwa kumkamata mwalimu ambaye alikuwa ni msimamizi wa shule ile akiwapa majibu watahiniwa ndani ya chumba cha mtihani. Kwa hiyo alimkamata moja kwa moja wakati wa tukio. Mwalimu huyo mkuu wa shule hiyo Cecilia Nyamoronga, na msimamizi wa shule hiyo alikuwa Haruni Mumwi, na msimamizi mwenzake akishirikiana Jennifer Simon, pamoja na watahiniwa wote wakashiriki kutenda jambo hilo ovu. Shule ya Mihama Kumi. Hii shule ya Mihama Kumi iko Sikonge mkoani Tabora.
Shule ile walimu nao walijigeuza kuwa wanafunzi. Kwa hiyo wakawa wanachukua zile fomu za OMR zile za kujibia mtihani. Wanafunzi wanaingia darasani kutimiza wajibu, wakimaliza kutimiza huo wajibu wao wanakaa tu kama kutimiza wajibu, ikiwa wamepanga mpango maalum na walimu wao na wasimamizi wamekubaliana na mpango ule. Walimu baadaye wanachukua zile karatasi wanaanza sasa kuzishedi, kutoa yale majibu wao wenyewe, walimu, jopo la walimu. Tunashukuru sana sana kamati ya mtihani ya mkoa wa Tabora ikishirikiana na TAKUKURU na raia wema waliotoa taarifa hizo, walifanya kazi nzuri sana. Raia wema walitoa taarifa hizo za siri, TAKUKURU ikafanya kazi yake vizuri sana mkoani Tabora, wakishirikiana na kamati wakawabaini walimu hao: Mwalimu Kaombwe Samuel, Mwalimu Leonard Maleta Andrew Michael, Gilbert Gervas, John Puna pamoja na msimamizi Fatuma Suleiman. Katika shule ya Kash, shule ya Kash iko Babati, Manyara. Mwalimu kwa makusudi alijificha chooni akiwa amepanga njama na mtahiniwa mmoja kwamba wakati akiwa ndani ya chumba cha mtihani atoke kama anaenda chooni na karatasi ya maswali, halafu mwalimu afanye, baadaye arudi tena chooni akachukue majibu. Katika jitihada za kufanya hivyo akakamatwa yule mtahiniwa na majibu yake na msimamizi. Msimamizi alifanya kazi nzuri sana. Mwalimu huyu, Mwalimu Asha Yusufu Mosha, alifanya hujuma hiyo akishirikiana na mtahiniwa Najma Adam Omari. Katika shule ya St. Gertrude, shule hii iko Madaba, mkoa wa Ruvuma. Shule hii mwalimu mkuu pamoja na walimu kadhaa wa shule ile walifanya njama kwa ajili ya kuwaonyesha wanafunzi wote wa shule nzima masomo yote. Na utaratibu wao walioupanga ni kwamba walimu wakae bwenini na kwenye nyumba moja ya mwalimu, na wakaweka kikundi kazi cha darasani cha wanafunzi kadhaa, kwamba wale watakuwa wanatoka kwenye chumba cha mtihani wanakwenda kupeleka maswali, na ili msimamizi asijue ndani ya chumba cha mtihani, wakawa wamepanga mmoja atachukua pengine karatasi ya katikati, lakini anaacha karatasi nyingine ile gamba la juu la mtihani liko juu, ili msimamizi ajue kwamba ana mtihani kamili, na mwingine atachukua la juu na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo watapeleka kwa walimu, walimu watafanya, wengine wataenda kuchukua hayo majibu, wanakuja wanagawanya sasa ndani ya chumba cha mtihani. Na ili wasimamizi wasijue sasa, wakati wale wa mbele wakifanya majibu yao, ili waweze kuandika mtihani wao vizuri, watainua nyuma, watagonga kwa fujo kwamba wana shida. Kwa hiyo msimamizi atakapokuwa anakwenda nyuma kule mbele watakamilisha haja zao. Msimamizi akimaliza huku wa mbele unaona sasa ni watagonga wa mbele. Kwa hiyo msimamizi alikuwa akichezewa bila kujua anachezewaje, lakini kwa bahati dakika za mwisho kamkamata mtahiniwa mmoja na karatasi. Sasa hiyo karatasi ikapelekea uchunguzi zaidi, wakabainika kumbe ulikuwa ni mpango wa shule, walimu na wanafunzi. Walimu hao ni Fridolina Yohanas Mwalongo, Mikael Mwafongo, Leonard Haule, Samsoni Mwaijibe, January Hongoli, Alukano Kisakali, Teodate Hiena pamoja na askari mgambo wao Peter Msigwa. Katika shule ya Kondi iliyoko Sikonge Tabora pamoja na Kasandalala iliyoko Sikonge Tabora, wasahishaji wakati wanasahisha walishangaa kuona watahiniwa wamekuwa na mfanano wa majibu usio wa kawaida kwenye maswali ya kukosa. Wote wanakosa kwa namna moja kwa kufanana kwa shule nzima. Unaweza ukaona kwa mfano, huu ndio tunasema mfanano wa majibu ya kukosa usio wa kawaida. Hizi rangi mnazoziona hapa, rangi mbalimbali, haya ni majibu ya mtihani huu, maswali 50 yote kwa watahiniwa wote. Hizi rangi mbalimbali mnazoziona ndio maswali ambayo wamekosa.
Na kile kilichoandikwa na mtahiniwa mmoja wote wamekiandika vile vile. Kwa hiyo mtu amekosa swali kwa mfano la kwanza, wote wameandika C mwanzo hadi mwisho. Wakakosa swali la sita, wote wakaandika B. Wakakosa la saba, wote wakaandika B. Wakakosa la nane, wote wakaandika A. Na kuendelea na kuendelea na kuendelea, tunaweza tukataja kwa namna nyingi. Na hii ni somo unaliona moja, lakini hata kama ukienda somo jingine utakuta mfanano ule ule. Wanakosa vile vile kwa kufanana shule yote. Tunatarajia kwamba katika hali ya kawaida watahiniwa watakuwa na mfanano wa namna hii, tunaoita sisi Christmas tree. Unafanana, unaona rangi zimechanganya changanya. Maana kila mtu anajibu kwa kadri ya uwezo wake. Huwezi kukuta pattern ya leli zimenyoka, wanakosa kwa kufanana kwa aina moja. Hapo ndio unajua hawa watahiniwa wanatumia akili zao sawa sawa. Shule hii ukiona kitu cha namna hiyo, tafsiri yake ni kwamba watahiniwa hawa walikuwa na chanzo kimoja cha majibu. Maana yake mwalimu aliwafanyia, sasa wakazungusha hiyo karatasi wakanakili wote kwa namna moja. Ndio maana pale walipokosa na mwalimu naye anakosa. Kwa hiyo anakosa, wanakosa, anawakosea wote hivyo hivyo, anaamini amepata, kumbe amekosa na wanafunzi wake wanakosa hivyo hivyo. Kwa hiyo hiyo ni tatizo. Niseme wazi kwamba Baraza la Mitihani la Tanzania limeshatoa taarifa rasmi ya hawa walimu hawa na wafanyakazi wenzetu hawa waliokosa maadili kwenye mamlaka zao za ajira ili ziwachukulie hatua kwa mujibu wa kanuni za utumishi wa umma. Na Baraza la Mitihani halitamvumilia mtu yeyote anayechezea mitihani ya taifa kwa ajili ya kuleta matokeo yanayodanganya umma na kudanganya jitihada za nchi za kuboresha elimu. Pamoja na kwamba matokeo haya darasa la saba tunatangaza leo, lakini Baraza la Mitihani la Tanzania litafanya ufuatiliaji wa makusudi kwa wanafunzi wote waliofaulu, hasa watakapochaguliwa kujiunga na sekondari, kuona umahiri wao wa kuwawezesha kufaulu.